Changanya mbaliga twende.
Twenzetu.
Sasa maganga wapi huko huku baba? Vipi?
Baba nachanganyikila gwashi baba. Mke wangu, I love you.
Baba, muda time is money.
Mke wangu ndo ukaoge sasa na wewe.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Samahani sana kwa usumbufu. Najua kwa kwamba nimekupigia simu ya ghafla. Sijawahi kukuomba kitu. Ila naomba unisaidie kumtoa mume wangu hapa nje. Amekaa ndani kwa muda mrefu sana. Kuna joto.
Sawa. Hilo ni jukumu letu sote.
Karibu ndani.
Oh, na, na, na. Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh. Moyo wangu Yesu wakutamani every day. Nishike mkono niyashinde mauti na dhambi. Safari bado sijafika, niendako nimekaribia. Bwana fanya muujiza, nami nishangaze dunia. Nisiwe mtenda dhambi, imemeza wengi dunia. Mauti huzaliwa na dhambi, nipe hima kuikimbia. Nisiwe mtenda dhambi, imemeza wengi dunia. Mauti huzaliwa na dhambi, nipe hima kuikimbia. Kazi ya Mungu tunaifanya sawa, ila hatuendani. Utakuta waimbaji wanaimba kwaya, ila hawapendani.
Asante sana.
Wacha mimi niende. Nimeacha maharage jikoni.
Sawa. Acha na mimi nimwombee mume wangu.
Usife moyo, yupo Yesu atabadili. Usikate tamaa, yupo Yesu atabadili. Usife moyo, yupo Yesu atabadili. Hilo gumu na zito kuwa rahisi tena. Ayo maumivu na machozi kuwa furaha tena. Hilo gumu na zito kuwa rahisi tena. Ayo maumivu na machozi kuwa furaha tena. Hilo gumu na zito kuwa rahisi tena. Ayo maumivu na machozi kuwa furaha tena.
Mungu. Luka 10 mstari wa 19 inasema ya kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hivi mume wangu usijali, na imani Mungu atafanya wepesi, utapona. Japokuwa atachelewa kutenda, ila na imani iko siku atafanya wepesi. Sema kweli naumia sana. Ndugu zako wametutenga. Kipindi kile upo vizuri, upo mzima. Ndugu zangu walikuwa wakija hapa na ndugu zako walikuwa wakija hapa. Lakini sasa hivi tumepata matatizo. Mume wangu wametutupa, wametuachaniza. Tulienda hospitali tukaambiwa kupona mpaka twende India. Lakini mimi hapa nilipo hali ni ngumu, sina pesa. Ni bora hata mume wangu ungekuwa mzima tungejua tunaanzia wapi. Lakini sasa hivi huongei, umelala kila panapokucha. Kila nikiamka nikikuangalia hali inazidi kuwa ngumu tu. Mume wangu, nimechoka. Mwenyezi Si kwa mume wangu, hali yake inazidi kuwa mbaya. Ndugu zake wametukataa, ndugu zangu wametukataa. Kiufupi, hali ya maisha imekuwa ngumu sana kwangu. Mungu wangu, naomba ufanye wepesi, mume wangu akae sawa.
Tembee vizuri na wewe unatembeaje hivyo kama umejinyea? Yeah.
Nitembeje, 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 nitembeje. Alafu mnakumaindi kishenzi mwanetu.
Yaani mneno leo ni poa gete. Blaza eh. Nimemchukua mtu wako huyu hapa, Mwanidomolo, nimemleta.
Nani Mwanadomolo? Oya, hilo jina la Mwanadomolo nishakukataza. Mwanadomolo
Sasa ndio nipige.
nakupiga kweli.
Hebu imagine akija mtu sasa hivi hapa. Tukasema kwamba achague Mwanidomolo ni nani, atamchagua nani?
Na
Sio sura mbili.
oya, nani sikashamaliza kazi yake yule mtume.
Huyu kashamaliza. Sasa sikia. Wewe sikia. Wewe nenda, shida yako itaisha isha. Wewe nenda.
Kwa mnanifukuza.
Wewe tembea.
Ndio tabu. Sasa angalia hapo hata buku sasa hapo.
Watu filimbi, hebu mpe buku hiyo.
Hapa kwenye buku sina, nina lile tu buku na 200 zile za kuzaliwa.
Ila nyinyi siku mkipigwa vizuri, nikiwaomba buku mnaninyima, lakini hela za pombe mnapata.
Wewe nenda bwana.
Acha.
Sema kinanenepa. Mwanaume gani unanenepa hivi? Ehe, niambie Moscow ya mbwa.
Mwenyezi Mungu, kama kuna kosa lolote lile ambalo mume wangu amewahi kukufanyia, naomba umsamehe. Hii adhabu uliyompatia inatosha. Ni kwa muda mfupi, ila ameteseka sana. Mwenyezi Mungu, naomba usamehe kama kuna sehemu ambayo tumewahi kukukosea au tumewahi kuteleza kwa namna yoyote ile. Ndipo hapa nimepiga magoti nikiomba na kuamini Mwenyezi Mungu wangu unaweza kutenda. Sijawahi kukata tamaa, ila Mwenyezi Mungu naona kwenye hili kama naenda kulemewa, naenda kukata tamaa. Naomba ufanye wepesi kabla sijakufuru Mungu wangu. Nikiomba na kuamini, Mungu wangu unaweza kutenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mume wangu, mimi natoka naenda dukani, sitachelewa kurudi. Usifanye kama ulivyofanya ile siku, usilazimishe kutembea. Hali yako bado mbaya sana. Baki hapo hapo nitakapokuacha. Sawa mume wangu, ukitoka utanikosea sana.
Usife moyo, yupo Yesu atabadili. Usikate tamaa, yupo Yesu atabadili. Usife moyo, yupo Yesu atabadili. Hilo gumu na zito kuwa rahisi tena. Ayo maumivu na machozi kuwa
Sasa sikia. Hapo kuna issue moja nimekuitia, sawa? Kuna dili. Sikia sasa. Kuna dili ya milioni hizi.
Nakupiga milioni 4.
Milioni 4. Sio zinne, nne. Nne ndio.
Dili dirisha.
Hilo ni dili ndugu yangu.
Sasa dili gani la hela kubwa hivyo? Ndio maana COVID la kubali.
Usicheke, usicheke, usicheke.
Nisicheke, watasikia dili letu.
Usicheke. Watasikia na wakisikia sasa. Imeisha.
Basi leta maneno.
Umesikia? Iko hivi sawa. Kuna chama kimoja cha washikaji hivi wanapenda kuvaa manguo meusi. Yaani kile chama ni cha kuvaa nguo nyeusi.
Sasa chama hicho cha kuvaa manguo meusi chama gani? Chama cha CCM, Chadema. Maana CCM wanavaa kijani, Chadema nyeusi, na nyekundu na nyeupe. Sisi chama cha kuvaa nguo nyeusi chama gani?
Iko ni chama cha weusi usiku.
Weusi.
Eh.
Kwa hiyo wanajihusisha na nini hao?
Yaani hao sasa wenyewe tunawaabudu tu. Yaani sisi tunakuwa tunawaabudu. Yaani wenyewe hawataki kusikia neno la Mungu. Ile neno la Mungu hawataki kabisa kusikia. Yaani wanachotaka wenyewe waabudiwe wenyewe.
Sema yangu mimi nikajua unaniletea dili zuri, kumbe dili dirisha. Ndio yale yale niliyoyakataa nyumbani. Ingawa nyumbani walikuwa na maneno tu.
Hao wamekuja na milioni 4. Kuna kajamaa kamoja kafupi hivi keusi kama pua ya mbwa, na kuna mwingine sura yake imekomaa kama majambazi wa kwenye movie za misukosuko za J Plus.
Ndio, mwingine ni mfupi yule mwingine mrefu. Hao hao.
Ndo hao hao.
Hao hao kabisa.
Haipo. Kuabudu ni kuabudu binadamu. Mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Baba, huko mbinguni kuna moto. Utapata dhambi mshikaji wangu corona kuabudu mtu. Umwabudu mtu alafu anakupa hela. Yeye kama nani? Wa kuabudiwa ni Mungu tu.
Umesikia kichwa filimbi?
Nani?
Maganga.
Sasa hivi tunakosana sasa hivi COVID. Hapo kwenye milioni 4 kama ina kitu. Lakini sasa kumwabudu mtu napo na penyewe ni upuuzi. Pagumu.
Niachie.
Oa, kaa utulie, kama unapenda maisha kaa utulie.
Hela sio zangu hizo.
Oa, tulie hivyo hivyo. Oa, kaa utulie. Leta mkoba. Oa, leta na simu.
Hakika japo hujaumbika. Mungu msamehe, maana hakujua alitendalo.
Maganga, iko hivi, sio milioni 4 mpaka na kreti moja ya bia wanatoa.
Na kreti la bia.
Ndio moja
We.
kila mshiriki.
COVID unasema kweli au COVID unataka tu mimi unichomeshe niabudu mtu alafu mwisho wa siku aache kutoa hilo kreti la bia?
Sikia bwana kichwa filimbi.
Sitaki hilo jina.
Bwana Maganga, iko hivi, wanatoa yani ile ni uhakika.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Wewe si una kibunda hapo ulipo, una hela?